Kwa nini? Ndio tunarudi kwenye yale maswali. Kwa nini huyu mtoto anaona mimi sipendwi? Kwa nini shida nyingine inakuwa hapa? Kwa mimi na wewe, ili tuseme tumelea, lazima tumsaidie huyu mtoto kuboost thamani yake ya ndani. Ukisoma Biblia kwenye Marko 12, kuna mtu alienda kwa Yesu akamwambia, "Mwalimu, ni amri ipi iliyo kuu?" Akamwambia hivi, ya kwanza ni hivi, pende Mungu Bwana Mungu wako kwa akili yako, kwa roho yako, kwa nguvu zako zote. Alafu akamwambia ya pili inayofanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Alafu akamsema hakuna amri iliyo kuu kuliko hizi. Na upendaga sana ule mstari. Sasa Biblia ya Kiingereza inasema love your neighbor as you love yourself. Sasa nikwambie wewe mzazi na mlezi, sorry jamani, una low self esteem. Wewe utampa mapenzi mtoto? Kwa hiyo utakuwa busy na simu, kwa sababu that's where you boost your self esteem. Am I communicating? Naongea lugha ya kisaikolojia, eh? Una ujithamini mdogo. Kwa hiyo ukirusha picha yako Facebook ukapata likes 100, kuna namna unajisikia okay. Sasa wewe utakuwa busy na huyu ambaye amekuja na matope anataka akupandie, ama utakuwa busy na likes ambazo ndio zina boost utu wako ule wa ndani. Kwa hiyo yale maswali tuliyokuwa tunaulizana wazazi wenzangu, before you become a parent, boost your self esteem kwanza, kwa sababu there are times your child will need you sana. Ameenda shule hakufanya vizuri, ana machozi, anahitaji mtu wa kumtia moyo. Utamtiaje moyo wakati wewe mwenyewe moyo wako uko minus? Kwa hiyo utaanza tu kumwambia akili zako kama za mjomba, kwa sababu that is how you boost your esteem. Watu wengi wana boost esteem yao kwa kusema watu wengine vibaya, kwa kukanyaga watu wengine. Tulioko makazini tunafahamu, makazini kuna wakati mwingine mtu ambaye anakuwa mwadilifu ndio anayeumizwa zaidi, mtu anayefanya kazi kwa bidii ndio anayeteswa. Why? Kwa sababu kuna watu wana low self esteem na inferiority complex huko, wana compensate kwa kumuona huyu mwingine ambaye ni strong ni threat kwao. Kwa hiyo kama mzazi, ili ulee, tunza sana ujithamini wa mtoto, aweze kujua kwamba mimi ni wa thamani no matter what, ama natoka familia maskini, ama sijui si perform shule, ama nina umbo kubwa. Kids get bullied, wanaitwa bonge, sijui wanaambiwa wanakomwe. Sasa vile vitu vyote vinashusha uhusiano wa mtoto ndani yake. Sasa we hujui, kwa unakuta ukirudi nyumbani unamkuta mtoto saa nyingi yuko kwenye kioo anajiangalia, afu akitoka hapo anaenda anakaa nyuma ya kochi. Toka huko na wewe, njoo huku ukae na wenzio. Nobody is there for him or her. Kwa hiyo anazidi kutengeneza self esteem. Sasa siku akifika miaka 15, 16, 14, akakutana na watoto wanavuta bangi mtaani, wanamnunulia ya bure. Naona okay, kumbe now I can have a gang. Wewe unaanza kulalamika, mtoto wangu ameharibika, alafu mimi ni muombaji kabisa, nafunga sijui nini nini. Kufunga is one part, lakini lazima kuambatane na proper training. Hello? Sawa. Kwa hiyo mtoto akihusiana vizuri na yeye mwenyewe inamsaidia sasa namna anavyohusiana na Mungu na namna anavyohusiana na ulimwengu. Atawatendea watu wengine namna anavyopenda kutendewa yeye. Sasa utashangaa kwa nini naanza na anavyohusiana na yeye alafu na anavyohusiana na Mungu, kwa sababu the way you relate to yourself affects with the way you relate with God. Si unakumbuka hata kwenye Biblia kuna watu wawili walienda kuomba, mtoza ushuru sijui na mwingine nani, na Farisayo. Walipofika pale, yule Farisayo akasema, unajua Mungu, mimi nafunga, natoa zaka. You see? Kwa alipokuwa anahusiana na yeye mwenyewe alikuwa na pride, ilimwathiri namna anavyohusiana na nani? Na Mungu. Alafu yule mwingine akaenda akasema, Mungu, mimi najua ninatenda dhambi, naomba unisamehe. Biblia inatufundisha kwamba yule mwingine mtoza ushuru alitoka amehesabiwa haki kuliko huyu mwingine. Lakini ukienda kwenye Agano la Kale kuna watu walienda kuexplore nchi. Kuna mtu akaleta feedback na wenzao wakasema, sisi tumeenda kwenye ile nchi kuna mijitu, yaani sisi ni kama panzi tu.
You see? Kwa hiyo unaona the way you relate to yourself inakuathiri na jinsi unavyohusiana na Mungu na namna unavyorelate na watu wengine. Sasa ndugu zangu, utakuwa mwanaume uwe na hii shida, upende mke. Yaani hata eti mwanamke aje hapo anaanza kujiliza, birthday yangu umesahau, uanze kumbembeleza, unajua mke wangu, samahani nilisahau. Hawezi, kwa sababu unampenda mtu jinsi unavyojipenda. And I tell women who are married, unatumia nguvu nyingi sana kuhangaika na mtu ambaye anatakiwa aanze kwanza kuhangaika na yeye mwenyewe. Unalilia keki ya birthday na sijui mtu kasahau tarehe yako, wakati yeye mwenyewe utambuo wake uko minus. Mtu hawezi kukupenda zaidi ya anavyojipenda yeye. Na kwa hiyo hata kama ndoa yako haiperform vizuri sana, usipende sana kujibebesha dhambi na hukumu, kwa sababu ndoa takes two. Mimi nasemaga marriage takes two plus God to work. Kwa hiyo shida nyingi zinaanzia hapa. Hello? Haya. Kingine tunacholea ufikiri. I had time I would talk so much about this. Lakini niseme tu kidogo. Tunapoongelea ufikiri, yule daktari aliongelea kitu kinaitwa cognitive. Hatuongelei kupata 100 darasani. Tunaongelea namna ambavyo unafanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, mahali sahihi, nia sahihi, mhusika sahihi. Kuna mtu aliuliza swali, tuwape watoto simu tusiwape? Jamani, tulishahama huko. Sasa hivi tuko kwenye sayansi na teknolojia. It's not about discussing nimpe mtoto simu au nisimpe. It's about discussing tumfundisheje mtoto kutumia technology gadgets. Mtoto wangu amejoin first year chuo. Wamefika tu darasani, wamesoma wiki la kwanza la pili, amekuja lecturer, amewapa assignment, wanatakiwa kupresent, kasema waandae PowerPoint. Una mtoto ambaye kwa nyumbani kwako hakuna kompyuta, hajawahi kumiliki smartphone, sio? Hajui hata Word ni nini. Lecturer anataka PowerPoint presentation in 24 hours, anaifanyaje? Lakini mnakumbuka kilichotukuta wakati wa COVID-19, shule zilifunga, walimu wakawa wanatoa assignments kwenye simu. Mtoto wako hujawahi kumpa simu, hajui kutumia, hajui do's and don'ts. Wazazi wakawa wakiwachia watoto simu, watoto badala ya kufanya assignment wanachat the whole day. Kwa hiyo tunachotakiwa tukijadili ni namna gani mtoto wangu afundishwe namna sahihi ya kutumia technology gadgets. Kwa hiyo mtoto afundishwe kwamba asiangalie porno, asiangalie video za porno. Before 18 hana sababu ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii, na afundishwe kwamba asitumie muda mwingi kwenye hivyo vitu na awe na ratiba. Kwa hiyo hii inatusaidia moja, kumfundisha mtoto kuplan. Mtoto bila kujali umri wake lazima afundishwe kupanga ratiba. Mtoto akitoka shule ajue ninaanza na nini, ninafanya nini, ninafua, Mtoto anatoka shule anafika, hajala, hajaoga, hajafanya homework, yuko kwenye TV. Mtoto anatakiwa afundishwe kupanga ratiba. Mtoto anatakiwa afundishwe problem solving, namna gani anatatua changamoto. Mtoto wa miaka 4, 5, 5 analia, hii chai ya moto. Serious? Dada, kampozee mtoto chai. Mpe mtoto chai ya moto kwa nini? Sasa huyu unategemea baadaye aje awe mume, aambiwe gesi imeisha katikati ya mwezi. Naanza kulia, kwa nini gesi imeisha katikati ya mwezi? Kwa hiyo kumbe tunalea mtoto akiwa mdogo jinsi atakavyokuwa mtu mzima. Na mimi hii hapa naomba niseme, wazazi wenzangu, tuache watoto wafanye kazi za mikono, tuache watoto wafanye kazi za nyumbani, tuache watoto waoshe vyombo, tuache watoto wafagie, tuache wang'olee bustani, tuache wafanye bila kujali umri wake. Hata kama ana miaka 3, 4, mwache afanye. Let them do these things. Hata kama hafanyi kwa usahihi, anapata skills. Na kama nyumbani kuna housemaid, housemaid asifanye zaidi ya watoto, wafanye sawa sawa na housemaid. Watoto wanapata skills, lakini inawasaidia kwenye kukua umbile la nje. Kwa hiyo hii itamsaidia sana mtoto kuzoea kabla hajafanya kitu kujiuliza, Binti mmoja alikuwa ananiambia, madamu, hivi inakuwaje eti mtu kwa sababu kapewa chips anaenda kulala na mwanaume? Si unaona kama ukifikiria haraka haraka kama sio logic eh? Lakini mtu ambaye hakulelewa hapa anakuwa anafikiria baada ya kufanya. So inamsaidia kuplani, inamsaidia kutatua changamoto, inamsaidia kufanya maamuzi.